Atafuatiwa na Mheshimiwa Salome Makamba. Mheshimiwa Joseph Mhagama ajiandae.
Nami niweze kuchangia. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajikita zaidi katika mswada wa filamu pamoja na sheria ya haki miliki na kidogo kwenye makampuni. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaishukuru sana serikali kwa kuleta mswada huu. Pamoja na kwamba tulihitaji sana sera, Mheshimiwa Naibu Spika, lakini sheria hii ni muhimu kabla hata ya hiyo sera. Mswada huu Mheshimiwa Naibu Spika unakwenda kuleta haki kwa wasanii kufaidika na kile ambacho wamekuwa wakikifanya, na ni kilio cha wasanii, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, nakumbuka wakati nikiwa mdogo, ulikuwa ukisikia ngoma tu za mzee marehemu Morris Nyunyusa unajua kabisa kwamba ni taarifa ya habari ya Radio Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka leo hii yule mzee ametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrehemu. Tukiuliza kwamba familia yake inafaidika vipi au imefaidika vipi, hakuna chochote. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini sio hao tu, tukiangalia marehemu Mwalimu Gurumo ambaye amekuwa ni msanii kwa muda mrefu tangu Nuta Jazz, akaja baadaye Juwata Jazz, hatimaye Msondo Ngoma, amepitia bendi mbalimbali, lakini mzee yule amekufa masikini. Ni kutokana na sheria zetu, Mheshimiwa Naibu Spika, ambazo kwa kweli ziliwanyima haki. Lakini sasa hapa ndipo ambapo naipongeza serikali yetu kwa sababu, Mheshimiwa Naibu Spika, imedhamiria kwa dhati kuhakikisha kwamba kila mmoja anafaidika na kile anachokifanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze tu kwa kuelezea, Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipengele ambacho kimefanyiwa marekebisho hasa kwenye filamu. Napongeza sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mfano kipengele cha 16 cha sheria mama ambacho kinafanyiwa marekebisho katika kifungu kidogo cha kwanza ambacho kinamkataza mtu yeyote au taasisi kutuonyesha maudhui yoyote ya filamu ambayo hayajaidhinishwa na bodi ya filamu. Mheshimiwa Naibu Spika, umekuwa ni utaratibu msanii katoa kazi nzuri, kazi hiyo kabla hata yeye mwenyewe hajairuhusu, Mheshimiwa Naibu Spika, kuiruhusu, yani kuirelease, tayari kazi ile tunaiona kwenye vibanda au tunaiona maeneo mengine ambayo, Mheshimiwa Naibu Spika, yanakwenda kumnyima haki, kwa sababu wananchi wanapoona kabla msanii wetu hajairuhusu yeye mwenyewe na kuweka mikataba ambayo ingeweza kumsaidia, basi Mheshimiwa Naibu Spika, kipengele hiki kimewanyima sana haki ya msingi wasanii wa filamu, na ninapongeza sana serikali kwa kweli kwa marekebisho haya ya sheria. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, National Geographic ambayo wamekuwa wakionyesha mbuga zetu za wanyama. Kwa mfano tunaona kabisa kwamba pale ni Serengeti, tunaona kabisa kwamba, Mheshimiwa Naibu Spika, pale ni Olduvai ambayo ni alama ya pekee, huwezi kuipata sehemu nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, hapo ndipo tunapouliza kwamba je, serikali yetu imefaidika vipi? Lakini kwa sheria hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kabisa kwamba serikali itafaidika na rasilimali tulizonazo, Mheshimiwa Naibu Spika, na hata wasanii wetu pia kwamba sheria hii inakwenda kuwalinda zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, marekebisho haya ya sheria, kipengele kile ambacho wanapokuja kurekodi katika hifadhi zetu, katika vivutio vyetu, wanatakiwa wanapotoka kule kwenye kufanya hiyo kazi waje wa submit footage zile ambazo wamerekodi. Na hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ni muhimu sana kwa sababu tutaweza kushuhudia kwamba ni vitu gani ambavyo yeye amerekodi katika maeneo ambayo tuliweza kuyaainisha kulingana na sheria hii, na atakapoondoka, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu yale material tayari tutakuwa nayo na tutakuwa tumepreview kuona, hawezi kwenda kuyatumia kinyume. Na endapo tutaona kwamba ametumia maeneo mengine, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali yetu itakuwa na haki ya kudai kwa sababu tayari sheria tunayo na imeweza kuainisha matukio hayo. Lakini pia, Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya kuondoka hapa nchini kwetu, kwa sababu tayari atakuwa amekwisha jaza clearance form, fomu hii itatusaidia sisi, yeye mwenyewe kwanza atajikomiti kueleza ni kipi ambacho amerekodi, lakini pia kutokana na yale material, hata atakapoondoka ni rahisi kwa fomu ile kuweza kumshtaki msanii au kampuni yoyote ambayo imekuja kufanya production hapa nchini kwetu. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, sheria hii kwa kweli serikali, na kupongeza sana mwanasheria mkuu wa serikali, rais wetu, kwa kuleta sheria hii ambayo itakwenda sasa kuwafuta wasanii wetu machozi ambao kwa kweli wamekuwa masikini kwa muda mrefu, wanalilia haki zao. Tunaona kazi zao, filamu zao ni nzuri sana, lakini hawafaidiki kadri ya jinsi ambavyo walipaswa kufanya hiyo kazi, kupata malipo. Na mfano mzuri tu ni marehemu Kanumba. Leo hii nikiuliza kwamba mama yake anafaidika vipi na filamu ambazo mwanaye ameweza kuzifanya hapa, jibu ni kwamba hakuna na wala hatuwezi kujua. Kwa hiyo sheria hii itakapokwenda kusimamiwa kikamilifu na sisi wabunge tutakapoipitisha, Mheshimiwa Naibu Spika, itawasaidia sana wasanii hawa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika sheria ya haki miliki, sheria hii ya haki miliki, ninaishauri serikali iende mbali zaidi kwa kuangalia kwamba watunzi ambao wapo, watunzi filamu tunamuona sana msanii akiwa ameigiza, lakini kumbe wakati mwingine nyuma yupo mtu ambaye amefanya hiyo kazi ya kutunga hiyo kama ni story, lakini pia kuandika skripti, na hatimaye msanii yeye anapangiwa na producer aweze kucheza hiyo filamu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naishauri serikali kuona kwamba ni kwa jinsi gani sheria hii itamlinda pia yule mtunzi ambaye amefanya kazi hiyo. Sio wasanii wote watunzi. Wapo wasanii ambao ni mahiri sana wanapopewa kazi kuimba stejini au kucheza, lakini nyuma wapo watu ambao ni watunzi wazuri sana. Kwa hiyo ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika kuona kwamba ni kwa jinsi gani sheria hii itawaangalia hawa watunzi ambao na wao wamekuwa wakitunga hiyo kazi na hawafaidiki. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia haki na mikataba ya wasanii. Mfano mzuri Mheshimiwa Naibu Spika, kama tukiweka utaratibu mzuri katika sheria hii kuona kwamba msanii anapoingia mkataba na taasisi au kampuni yoyote ile, Mheshimiwa Naibu Spika, wawepo watu ambao watasimamia ile mikataba, kwa sababu sio wote wanaojua kusoma. Mikataba mingi imewapeleka pabaya. Na kwa mfano mzuri tu Mheshimiwa Naibu Spika, ninamzungumzia Saida Karoli ambaye miaka ya 2000 alifanya kazi nzuri sana kwa mara ya kwanza kama msanii, yeye peke yake alijaza uwanja wa taifa wa Dar es Salaam kwa show zake alizokuwa akifanya. Lakini mpaka leo hii tukiuliza Mheshimiwa Naibu Spika, Saida Karoli bado yuko pale na ni masikini, bado hajafaidika na zile kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mikataba hii iwekwe kanuni na sheria kuona kwa wasimamia wote hawa wawili, ili basi wanapoingia mikataba wasiingie na mikataba ambayo itawafunga na haitawanufaisha wao kama wasanii. Mheshimiwa Naibu Spika, lingine ambalo ningependa kuzungumzia kwamba dunia sasa hivi ni kijiji, na kama dunia ni kijiji, Mheshimiwa Naibu Spika, mtu kaingia mkataba na kampuni au taasisi mojawapo, lakini ile kazi anakwenda kuiweka mpaka online kwenye YouTube na kule anapata malipo. Mheshimiwa Naibu Spika, sijaona kipengele ambacho endapo basi malipo yale atakayokuwa anapata kule YouTube yatamsaidia vipi huyu msanii mwenye hiyo kazi ambayo tayari alikuwa ameshaitoa. Kwa hiyo naomba sana, kama halipo kwenye sheria basi tuje kuliweka kwenye kanuni ili kuona kwamba sheria hizi hata ile kazi inayokwenda kuwekwa online ambayo siku hizi Google wanalipa vizuri sana, basi msanii huyo pia aweze kunufaika. Lakini pia tunapoingia kwa mara ya kwanza kwenye mkataba na makampuni yanayokuja kurekodi hapa nchini, mkataba mara ya kwanza, lakini kuwepo pia na sheria ambayo akienda kuitumia kwingine, kile anachokipata, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali yetu na yenyewe pia iweze kunufaika katika hizo kazi. Sio kwamba ameingia mkataba na ameshalipa hapa, lakini atakwenda ile kazi atauza maeneo na kuingia na makampuni mengi, serikali yetu iweze kunufaika. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, hii nchi ni tajiri. Nchi hii ina vivutio vingi ambavyo mataifa mengine yote wanajivunia. Kwa hiyo hata kama ukiwa na hizi sheria kwa sababu ya uhitaji, bado watakuja tu kwa sababu ya rasilimali tulizonazo. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda, sheria hii ya takwimu, Mheshimiwa Spika, ninashukuru kwa kipengele hicho kwa sababu ninaomba tu ninukuu tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2012, na kama tunavyofahamu mwaka huo tulikuwa na sensa, na hii inaonyesha umuhimu wa takwimu kuweza kupata kibali kabla hazijawa published. Mheshimiwa, kituo kimoja kilitangaza takwimu ambazo zilionyesha idadi ya watu kwa dini zao.
Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu hizi zilileta mtafaruku mkubwa sana, na wapo watu ambao kwa kweli mpaka walifikia kususia sensa hawakuweza kuhesabiwa. Kwa hiyo kipengele hiki kwa kweli serikali, mimi naona kwamba ni muhimu sana kuona kwamba ni kwa jinsi gani kabla ya hizo takwimu hazijawa published, ni serikali yetu iweze kuzipitia na hatimaye basi ziweze kuwa published wakati serikali ikiwa imejiridhisha, ili kuondoa mikanganyiko ambayo inaweza kutokea. Na mfano mwingine tu wa mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, hivi karibu
Muda umeisha Mheshimiwa, ya pili imeshagonga.
kidogo
Asante sana.
Mheshimiwa.